Maamuzi ya tarehe 23 Septemba 2022, mambo mengi sana yalisema kwenye hayo maamuzi. Fair Competition Tribunal kwenye uamuzi wake ukurasa wa mwisho ambao ni ukurasa wa 40 ilisema the tribunal prohibits the merger between Scancem International DA and Tanga Cement. Kwa tafsiri isiyo rasmi, baraza linakataza muunganiko kati ya Scancem International DA na Tanga Cement. Full stop. Hilo katazo maana yake halijawekewa kipindi maalum wala masharti yoyote. Ni katazo ambalo halina kipindi maalum kwamba lidumu mwaka mmoja au miwili, au ni katazo ambalo kikitokea kitu fulani litaisha. Hapana, imekataza. There is no indefinite period mentioned kwenye katazo. Kwa hiyo hiyo ukiniuliza ni indefinite kwa sababu hakuna definite period ya kudumu kwa tangazo. Wamesema the merger is prohibited, wakaishia hapo. Kwa hiyo haina definite time hilo katazo halina muda maalum litadumu muda gani? Hapana, ni mikatazo, wakamalizia hapo. Sasa kwa mujibu wa taratibu za sheria, kama mtu alikuwa anaona hayo maamuzi hayajaendana na matakwa yake au anataka kufanya kitu ambacho kimekatazwa na hukumu hii, kilichotakiwa kufanyika kwa mujibu wa sheria ni kwenda kuomba marejeo, review. Mahakama irejee upya maamuzi yake ili kutoa nafasi kwa mtu kufanya kitu ambacho anaona angekifanya kingepingana na maamuzi hayo. Sasa kwa sababu hiyo, maamuzi ya Fair Competition Commission, sasa tuite tume ya ushindani, yaliyofanywa tarehe 28 Februari mwaka huu kuruhusu tena the merger between Scancem na Tanga Cement ambayo ilikuwa prohibited, yameenda kinyume na hukumu hii moja kwa moja. Na ambacho Chalinze amefanya na Tanzania Consumer wamefanya ni kuomba kukata rufaa kwenye Fair Competition Tribunal kupinga maamuzi hayo ya tarehe 28 Februari mwaka huu.